Sisi tuko katika kijiwe cha kahawa PK, tuliona habari kubwa zaidi ni kuhusiana na ule moto ambao ulitokea kule jijini Dar es Salaam siku ya jana.
Ehe. Ya, ni moto, yes. Mm. Siku ya jana ya. Mm.
Kubwa zaidi ni hilo pamoja na mambo mengine, lakini wakati huo tulikuwa tunahitaji sana tufahamu juu ya matukio ambayo yamejitokeza kwa mwezi wa 7.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tukasema bila shaka tuwe na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa mkoa huu wa Mwanza ili kutupitisha huko kote.
Mm.
Lakini kuna tahadhari ambazo zinaendelea kutolewa juu ya masuala mazima ya hali ya hewa, kipupwe cha hapa na pale.
Mm.
Tulishuhudia vifo ambavyo vilitokea na vikatuhuzunisha kweli kweli kwamba ni kwa nini, lakini right tuliona na wito wa viongozi tofauti tofauti wakieleza hasa kwa makini katika kipindi hiki cha kipupwe.
Ni kweli. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hayo yote kwa pamoja tunayakusanya asubuhi ya hii leo ili kufahamu kwa kina. Kwa hiyo kama ulikuwa na swali lolote ama unahitaji kufahamu mambo mengi, karibu sana kupitia 0789958311. Kamanda,
Mm.
Ndio.
Kwanza za
karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
masiku bana.
Mimi naitwa mrakibu wa zimamoto na uokoaji Kamila Laban, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Cheo akijapanda
Cheo changu bado ni mrakibu.
Bado ni mrakibu.
tunakuombea kipande tena na tena na tena.
Okay, sawa.
Asante sana.
Mimi nitaka kufahamu kitu kimoja. Kwa tukio litokeo jana kule Dar es Salaam.
Ni sahihi. Ndio.
Unaambiwa ni zaidi ya masaa mawili uokoaji ulitumia masaa mawili kwenye kuhakikisha wanaokoa, wanauzima ule moto.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Kwa nafasi yako toka umeanza kusimama kwenye kalia hii, ushakutana na matukio ambayo yamechukua muda mrefu zaidi kwenye kuzima?
Ni kweli kwamba kwa nafasi yangu mimi
Toka umekuwa kamanda kwenye kitengo hiki.
toka nimekuwa kamanda nimewahi kukutana nayo, na hata kabla sijawa kamanda nimewahi kukutana nayo yaliyochukua mpaka zaidi ya wiki moja.
Mm. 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 Wiki moja mnazima tu.
Na kwa mtu wa aina gani huo?
Miaka 2004 wanajua pale Dar es Salaam kuna moto ulilipuka mafuta jirani na hapa wanapaita Songas Ubungo hapa.
Mm. Mm. Songas. Songa Ubungo.
Moto uliwaka pale kwa muda mrefu sana, ulichanganya wengi na ulikuwa uzimiki kirahisi.
Mm. Mm.
Na mpaka serikali iliamua kuongeza vikosi, iliongeza wenzetu wa jeshi la wananchi, na ikawa imeagiza wataalamu wengine kutoka Afrika Kusini na Marekani ili waje kuuzima moto huo, lakini kwa bahati nzuri moto ule ulizimwa na jeshi la zimamoto na uokoaji.
Mm. Yeah. Mm. Kuzima moto. Mm. Ah. Sasa nataka uzungumzia Songas Ubungo, napata picha tukio hili pia limetokea mkabala tu na Ubungo, kwa sababu moto ulifika hadi maeneo ya maziwa, maana maziwa tile ni Ubungo.
Ndio. Ndio.
Hiyo Songas iko barabara ipi?
Ni ukiwa unatoka Ubungo unaelekea sasa Tazara, mkono wa kushoto hapo.
Tazara. Okay. Okay, sawa. Okay, sawa.
Yeah.
Hii kama uelekea Riverside huku upande huo wa TANESCO.
Yes sir. Ni sahihi kabisa.
Na hapo ilikuwa ni hatari sababu TANESCO si wako pale.
Yaani unajua changamoto iliyoko pale, upande wa kulia kuna TANESCO na upande wa kushoto kuna Songa sasa hivi ambao ya sasa lile eneo tunaishukuru serikali sana awamu zote zilizopita kwa kukubali na hasa kwa kukubali kuweka lile daraja pale.
Mm. Mm. Ah, okay. Mm. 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 Mm, ndio.
Lile daraja limetusaidia mengi sana sisi watu wa zimamoto na uokoaji, kwa sababu pale palikuwa na msongamano mkubwa sana wa watu, alafu magari yalikuwa yanasimama sana pale.
Bwana we. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini sasa hivi msongamano huu umepungua na magari yanapita.
Mm.
Sasa wakati ule msongamano ni mkubwa, ndio ilikuwa hatari kubwa zaidi.
Kabisa.
Bora hata sasa hatua zilizochukuliwa. Lakini hata hivyo jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kutunga kanuni maalum ambayo itaongoza usafirishaji wa magari yanayobeba bidhaa zenye sumu, wanazungu wanaita dangerous goods, ili iweze kusaidia katika kusafirisha, kwa sababu kwa utaratibu zinapoingia bandarini huwa zinakuwa chini ya usimamizi wa zimamoto ambao wanakuwa na magari standby, lakini zinapotoka bandarini kwenda nje ya nchi zinatumia barabara zetu.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Mara nyingi watu wamekuwa wakisafiri bila kupata msaada au kuwa na ukaribu wa zimamoto na uokoaji.
Mm.
Kwa Kwa bahati nzuri tu tatizo limetokea Dar es Salaam pale na ni karibu, ni rahisi kufikika.
Yeah.
Umewahi kupata picha likitokea Mikumi itakuwaje?
Mikumi kule katikati ya.
Ehe, au imetokea katikati ya Morogoro kabla hujafika Morogoro pale kwenye mapori itakuwaje?
Eh.
Ehe, yani kuna kanuni maalum ambayo inaendelea kumaliziwa ili iletwe kwamba magari hayo yawe yanasindikizwa.
Mm. Eh.
Ehe, na magari maalumu ya jeshi la zimamoto na uokoaji.
Mm.
Hivi karibuni kama unafuatilia, kuna magari matatu kwa ajili ya uokoaji kwenye barabara ya kutokea Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya.
Mm. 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 Ndio, ilikuwa na Scots.
Maana ilionekana kulikuwa na ajali nyingi sana pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo serikali imetoa magari hayo matatu na hivi juzi tu yalipokelewa kutoka Wizara ya Afya maalum kabisa kwa ajili ya uokoaji.
Mhm. Mm.
Sasa itafika mahali ambapo magari haya yanayobeba bidhaa zenye sumu, nikiwa namaanisha zenye mafuta na zile sumu nyingine ambazo watu hawazijui, kiasi kwamba sasa watakuwa wanasindikizwa, ni rahisi kusaidiwa wakati wa dharura.
Mm. Mm. Eh.
Lakini Watanzania wajue kwamba ajali hizi zinapotokea, hilo jeshi la zimamoto wakati fulani au taarifa inachelewa kufika, lakini wakati fulani kuna ndugu zetu hawatupishi barabarani kwa wakati.
Okay. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ehe, ila ni funzo tena kwa tatizo kama lilotokea jana, ni funzo kwamba kama jeshi hili lingekuwa kama ninavyosikia kwamba linapendekezwa bwana wakae tu kwenye halmashauri yao, manake jana tungefeli zaidi.
Ndio. Mm. Mm. Okay, ni kweli.
Kwa sababu jana ilibidi uhusishe sehemu nyingine kama bandari, wilaya nyingine kama Ilala, ili waweze kusogea Kibaha, waweze kuongeza nguvu pale.
Yeah.
Sasa ukirudisha kule kwenye halmashauri, madhara yake ni kwamba ili gari hilo litoke kwenye halmashauri A kwenda halmashauri B, mpaka wakurugenzi wawasiliane, si nini, mara sijui mafuta hakuna, mhasibu yani sio leo, kwa maana ya kwamba yani pengine huduma ndio inaweza ikarudi nyuma zaidi.
Mm. Yeah. Vibali nini? Alafu ukiangalia Ubungo bado ni halmashauri mpya.
Ehe, yani kuna kichangamoto fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa ninadhani kwamba kile kilichotokea jana kilikuwa ni sahihi na waliitikia kwa wakati kwenda kwa haraka sana ili kuweza kutoa msaada ule.
Okay. Mm. Mm.
Lakini kama utapenda nitajaribu kuelezea kwa nini moto umechukua masaa hayo na ni moto wa aina
Mm. Mm. Okay, sawa.
Karibu.
gani,
Mm.
Kwa sababu
Mm.
kama utapenda, ili iwe ni sehemu ya uelewa kwa wasikilizaji
tuko hapa kwa njia ya elimu.
Yeah.
wetu wengi wanaosikiliza kipindi hiki.
Yeah. Maana Waswahili wanasema ukiona mwenzio ananyolewa
Mimi
Wewe tia maji sasa.
lako tia maji, ila sio nyinyi watoto wa kike.
Kwa sababu tuna mawigi.
Si nyinyi mna mawigi mnasuka.
Wakati huo kamanda, utatueleza ni hatari kiasi gani na tahadhari zipi mtu anaweza kuzichukua pindi anapoona moto wa aina hiyo.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana Florence.
Mm.
Mimi nina taaluma tofauti tofauti, lakini moja kati ya taaluma zangu nimesomea kuhusiana na moto. Moto ni swala la sayansi, tofauti kabisa na watu wanavyotuchukulia au wanavyotutazama au mtazamo ulio hasi kwa wananchi dhidi ya jeshi la zimamoto. Na kwa kweli kama haujui sayansi unaweza ukaua watu au wewe mwenyewe ukapoteza maisha wakati wa uzimaji wa moto. Moto uliokuwa unawaka jana ni moto wa mafuta. Na ukiangalia lile gari kwa nyuma, sema kwa sasa limeshaungua, lakini waliolitazama kabla watakubaliana na mimi, kwa juu huwa kuna namba zinaandikwa zinaitwa UN number. UN number ni namba maalum za kimataifa, sio za taifa moja, na ni za kimataifa, yani dunia nzima wanazitumia namba hizo. Na namba zile huwa zinatambulisha nini kiko ndani ya hilo container au ndani ya hilo gari. Sasa mafuta haya ya diesel, mafuta haya huwa yanatofautishwa kwa namba zake. Lakini tofauti na mafuta pia huwa kuna bidhaa nyingine za sumu nazo zina namba zake. Kwa mfano wale wanaosafirisha sodium cyanide kupeleka migodini kwa ajili ya uchakataji na usafishaji wa madini, sodium cyanide na nyingine namba nyingi.
Mm. Mm.
Sisi wazima moto tunazifahamu kwa sababu tunajifunza ili tunapokutana navyo, aidha gari imepata ajali, iwe rahisi kutoa msaada. Sasa mafuta kwa mujibu wa utaratibu wa chemistry, kwa maana ya somo la chemistry, mafuta ni hydrocarbon na yenyewe ina atomic mass, yani ina uzito mdogo ukilinganisha na uzito wa maji.
Mm.
Maji yenyewe yametengenezwa na hewa mbili, hydrogen mbili na oxygen moja. Yenyewe maji yanakuwa ni mazito kuliko mafuta. Atomic mass ya mafuta ni nyepesi. Sasa kwa hiyo ukimwaga maji kwenye mafuta, maana yake ni kwamba mafuta yatakaa juu na maji yatakaa chini.
Kwa hiyo kama moto ulikuwa unawaka, manake utaendelea kuwaka kwa sababu maji yako chini na mafuta yako juu.
Mm.
Ina maana maji yale hayataathiri mafuta wala hayataathiri huo moto. Kwa hiyo moto utaendelea kuwaka. Sasa jana nilikuwa napitia comments za watu wanalalamika, mbona wanamwaga maji kidogo?
Mm.
Ehe, walikuwa wanamwaga maji kidogo ili waweze kupoza tenki, kwa sababu ukimwaga maji mengi kitakachotokea ni hiki hapa.
Mhm.
Kwanza, ili mafuta yawake moto yanahitaji centigrade yatahitaji centigrade mpaka 250 hadi 400 centigrade. Na ukiona moto unawaka kwenye mafuta, manake unatakiwa utambue kwenye eneo hilo panapowaka pana centigrade za jotoridi kuanzia 250 kwenda mpaka 400. Sasa maji yanahitaji centigrade 100 ili yabadilike kutoka kwenye kimiminika kwenda katika hali ya gesi, kwa maana ya wazungu wanaita vapor, mvuke kwa Kiswahili tunaita. Sasa ukichukua maji ukamwaga kwenye mafuta yanayowaka moto, tafasiri yake ni kwamba kwanza maji yale ni mazito, yataenda yaingie chini ya mafuta, mafuta ambayo tayari yameshafikia joto la centigrade 250 kwenda 400. Nini kitatokea? Maji yatabadilishwa mara moja kutoka kwenye centigrade yaliyopo kwenda zaidi ya centigrade 100, maana yake yatatengeneza gesi.
Mm.
Na yakitengeneza gesi, ukumbuke juu ya maji hayo kuna mafuta.
Mm.
Mafuta yameziba ile gesi isitoke. Kwa hiyo kitakachotokea ni mlipuko, kwamba ile gesi itatoka kwa nguvu. Ndio kile kitu walichokiona jana.
Mm.
Sisi fire kitendo hicho tunakiita kwa kifupi, tunakiita neno bleve. Bleve maana yake ni boiling liquid expanding vapor. Yaani kinachoungua ni liquid, ni kimiminika, lakini kinachofumuka, yani kinatoa mlipuko ule sasa ni mvuke. Sasa ifahamike kwamba Kadushi, kitu ambacho wengi hawajui ni kwamba lita moja ya maji ukiibadilisha kwenda kwenye mfumo wa gesi ni sawa na lita 1700 za gesi.
Mm. Ndio. Mm.
Lita moja tu ya maji.
Lita moja ya maji.
Lita moja ya maji ni sawa na lita 1700 za gesi.
Yeah, yes.
Mm.
Na ndio maana wanaosafirisha gesi, kwa maana yale magari makubwa yanayotoa gesi Dar es Salaam kupeleka kwingine, lazima gesi ile waibadilishe, wataipa ubaridi ili kwamba iwe katika hali ya kimiminika, alafu ndo wanaisafirisha ili waweze kubeba gesi nyingi, kwa sababu wakiiacha katika hali ya ugesi maanake watabeba gesi kidogo.
Yeah. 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 Mhm. Okay. Eh. Isa ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana huwa wanasafirisha katika hali ya mfumo wa maji, wao wanaita LPG, liquefied petroleum gas.
Mfumo wa maji. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaifanya kwenda kwenye mfumo wa kimiminika ili waisafirishe nyingi zaidi, na tutaona miaka ya mbele huko hata nchi yetu inavyotaka kusafirisha gesi itasafirisha kwa mfumo huo, kwa sababu usiposafirisha mfumo huo utasafirisha gesi kidogo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitendo cha, na ifahamike kwamba maji haya yana hewa ya hydrogen mbili na oxygen moja.
Mm. Mhm. Okay.
Samahani, leo niingie darasani.
Haina shida, haina shida.
Fundishe tu.
Hydrogen, hewa ya hydrogen kama hydrogen yenyewe kwanza haionekani katika hali ya kawaida, utaikuta maabara tu kule wanakotengeneza, lakini hewa ya hydrogen ndio inayotumika kutengeneza vitu vya hatari kama mabomu, na hewa ya hydrogen pamoja na zile hewa nyingine zote ambazo ziko upande mmoja, waliosoma form 2 tutakubaliana, zinaitwa halons.
Tutakuunga mkono tu hapa. Mm. Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Mm.
Zile hydrogen na mstari wake wote kwenda chini zinatumika kutengeneza vitu vinavyolipuka na vinavyowaka.
Mm.
Kwa mfano tube lights zetu zimetengenezwa na hizo hewa za hydrogen, helium ndio zinazotengeneza.
Yeah. Mm. Mm.
Na kwa hiyo hydrogen kwa utaratibu huo inalipuka.
Okay.
Lakini hydrogen inapoungana na hewa ya oxygen, oxygen ina tabia, inapokutana na hewa nyingine inaibadilishia tabia zake kufanana, inaifananisha na zake na wanaunda tabia mpya.
Mm. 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 Mm.
Mfano mzuri wa jambo hili ni kama watu wanaotaka kuoana.
Mm. Mm.
Yaani mwanaume ana tabia zake kabla hajaoa na binti ana tabia zake, alafu wakija kuoana kuna mahali mpaka wanasuguana, wanagombana na nini, alafu baadaye wanaishi pamoja.
Okay, sawa. Na binti ana tabia zake. Mm. Mm. Yeah. Ndio maana tunasikia wanasema yani wamefanana, yani wanafanana akili mtu na mke wake.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo yes, kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna tabia mwanaume ataacha na kuna tabia mwanamke ataacha na kuna tabia mpya watatengeneza.
Mm. Yeah. Watatengeneza kama ni ya uchoyo, uchoyo mwanzo mwisho.
Sasa hiyo ndio mfano wa compound, ndio mfano wa hydrogen mbili inapoungana na oxygen.
Mm. Na oxygen, okay.
Kwa hiyo zikiungana mbili, hydrogen anabadilisha tabia, badala ya kulipuka anakuwa na tabia ya kufyonza joto, na ndio maana wazima moto tunatumia maji kuzimia moto.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Sasa moto daraja B ambao ni moto wa mafuta hauzimwi na maji peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Wale walioona jana maji yanamwagika pale yalikuwa sio maji peke yake.
Mm. Sawa.
Yale maji yanachanganywa na dawa maalum ambayo inaitwa foam.
Foam.
Hii foam ni aina fulani ya dawa ambayo yenyewe inakuwa na protein.
Mm. Mm.
Sijui Kiswahili kizuri cha protini, lakini inakuwa na protini ambayo ni nyepesi zaidi kuliko mafuta.
Mm.
Kwa hiyo huwa inachanganywa kwenye maji na yale maji yanapomwagwa kwenye hayo mafuta yanayowaka, maana yake ni kwamba ile protini inakuwa na mfumo kama, inatengeneza mfumo kama wa povu la sabuni.
Okay. Mm. Mm. Sawa.
Sasa kishatengeneza kama povu la sabuni na ni nyepesi kuliko mafuta, ina maana itakaa juu ya hayo mafuta.
Mm.
Ikikaa juu ya hayo mafuta inafanya kazi kama ya blanketi, inazuia hewa ya oxygen isikutane na mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Na ikizuia hewa ya oxygen tayari itazuia moto usiendelee kuwaka, kwa sababu moto unahitaji hewa ya oxygen ili uendelee kuwaka.
Okay. Ili iweze kusurvive.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyozima moto wa mafuta.
Okay.
Kwa hiyo kile walichokiona jana, walipaswa tu mwanzoni walilalamika, lakini mwishoni walipaswa washukuru kwa sababu ule moto ulizimwa na jeshi la zimamoto.
Mm. Mm.
Mm.
Wazimaji ni jeshi la zimamoto, wao ndo wataalamu. Siku moja nilitoa mfano mahali fulani kwamba yani mkiwa kwenye mashindano ya magari, kuna yule anayeendesha gari na kuna yule anayesoma ramani.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa yule anayeendesha gari akijidai anajisomea ramani peke yake, maana yake ataangusha gari au anaweza asishinde hayo mashindano.
Mm. Mm.
Naomba wananchi watuelewe kwamba tunapokuwa katika majukumu yetu ya kazi, watambue hii ni profession.
Mm.
Yaani hii sio kazi ambayo tu yeyote anaweza kuja akafanya.
Mm.
So janja janja.
Ukileta masiala unaweza ukaua watu.
Ni kweli.
Okay.
Yale mafuta ya jana ukimwaga maji, maana yake unaendelea kuyasambaza.
Mm.
Unaendelea kuyasambaza.
Mm.
Na ikumbuke kwamba ilikuwa imeisha vuja na sambaa yenyewe.
Mm.
Hiyo ni kwa upande wa uzimaji wa moto.
Hiyo ni kwa upande tu uzimaji wa moto.
Mm. Inahitaji professional iwepo.
Tena moto wa mafuta unahitaji profession, wala sio wa kukimbilia.
Mm. Okay.
Na unapolipuka kama jana walichokiona, unavyolipuka unaenda juu kama ua na unatawanyika na unarudi chini na moto huo unaendelea kuwaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moto ulikuwa unatawanyika kwa sababu hizo, na kadri unavyomwaga maji, ukimwaga maji mengi kwa ghafla, manake unautawanya ule moto zaidi.
Mm. Ndivyo unavyotengeneza pressure kubwa zaidi.
Kwa hiyo kile kilichokuwa kinafanyika jana ni cha kitaalamu. Yaani wananchi waelewa, sijui wakasema tu wamekuja hawana maji. Kweli hawa wazimamoto wenyewe hawana akili, kila mahali wanaenda bila maji.
Bila
Kila siku kuna uhaba wa maji.
Mbona wanamwaga maji kidogo? Sasa ndio taaluma yao, na wao ndio wanajua kwamba hapa sasa panahitaji maji kidogo.
Inawapasa, okay.
Mm.
Mm.
Lakini sasa ukija tu unafikiri wao unajua kuliko wao, utasababisha maisha ya wengi zaidi yanapotea.
Mm.
Na jana wangefanya kama wananchi wanavyotaka, madhara yangekuwa makubwa zaidi.
Sana.
Yangekuwa makubwa zaidi. Ila kile kilichokuwa kinafanyika jana kilikuwa cha kitaalamu zaidi. Na watu wanapokuwa wanafanya shughuli zao za kitaalamu, Watanzania watuelewe.
Mm. Mm.
Kuna mahali pengine sio lazima uende na maji. Kwa mfano, ikiwa inaungua kitu kama sulfur.
Mm.
Sulfur ukimwagia maji unaongeza joto.
Mm.
Wale wanaosoma chemistry tutakubaliana jambo hili.
Mm.
Lakini sasa kwa upande wa wananchi wa kawaida, wao wakiona umekwenda pale alafu umwagi maji, sasa wanasema inakuwaje sasa, mbona hazimi sasa?
Mm. Mm.
Hawa jamaa kila siku hamna kitu wanachofanya. Sio kweli. Ni kwamba shughuli hizi ni shughuli za kitaalamu na ni taaluma ya ajabu yenye gharama kubwa sana.
Mm.
Hakuna degree ya zimamoto utakayoipata kwa hizi milioni 4, milioni 6.
Mm.
Hakuna kadushi.
Okay.
Utaenda milioni 70, milioni 150 kusoma masters ya fire explosion kwa mfano. Ni gharama kubwa mno, na kwa sababu ni taaluma adimu, hata nchini kwetu walionayo ni wachache, na kila mmoja anaamini kwamba anaweza tu akazima moto vile anavyotaka.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Mfano mwingine
Okay. Hebu kabla ya mfano hapo, kwa sababu unazungumzia mambo ya chemistry hapa, hautakuwa mbali sana na fizikia.
ni sahihi.
Hakuna uhusiano wote pale wa umeme sasa kuleta shoti, kwa sababu tuliona kuna baadhi ya nguzo zipo maeneo ambayo ya jirani na maduka ambayo ziliungua. Nimeona, nijaribu kuona baadhi ya picha. Umeme hapo vipi?
Umeme
Au mnakuwa mnawasiliana mnapoenda kuzima sehemu, labda mnawasiliana watu wa TANESCO bana, hii line hii hebu mkate, ama inakuwaje?
ni sahihi. Sisi tunapopokea taarifa tu, tukishaambiwa ni moto na uko jirani na nini, tunatoa taarifa TANESCO kwanza.
Mm. Mm, mm. TANESCO, okay, sawa.
Kwa hiyo tukiwa njiani, taarifa zinakwenda TANESCO, taarifa zinakwenda polisi, ili kwamba wenzetu nao wachukue tahadhari ya vitu vyao. Kwa hiyo tunapotoa taarifa, ina maana TANESCO nao wanazima umeme kwenye eneo hilo ili kuhakikisha tunaenda sawa, na idara ya maji wanapewa taarifa ili kuruhusu fire hydrant zilizoko jirani ziweze kufunguliwa ziendelee kutoa maji kwenye maeneo hayo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Na idara hizo ni mashahidi kwamba sisi tumekuwa waaminifu sana kwa matukio hayo, mara zote tumekuwa tukitoa taarifa na wamekuwa wakitusaidia. Tunapofika kwenye maeneo ya matukio tunakuta tayari wameshazima.
Na kama unavyosema physics inahusika. Yani kwa kifupi ni kwamba yani jeshi la zimamoto ili ufanye kazi vizuri lazima ujue chemistry na physics.
Mm.
Kwa sababu utoaji wa maji kwenye lile gari unahitaji physics, ni hydraulics.
Okay. Mm.
Yani lazima uelewe kabisa kwamba nina lita 7,000 kwa mfano, nikitoa maji yenye pressure ya baa 7 kwenye kipenyo cha milimita 70 na nozo yenye milimita 20, ninapotoa kwa spidi hiyo kwenye urefu wa mita 100 nitapata friction loss, yani yale maji yanapokinzana na ule mpira kutoka yatapungua kiasi gani na mbele yatatoka na yakiwa na baa ngapi, na ninahitaji uzito wa namna gani, na baa moja inapotoka ni sawa na uzito wa kilo 10.
Eh. Eh. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kazi ya zimamoto inahitaji uwe na afya na uwe tayari ni msomi kwenye physics na chemistry.
Mm.
Kama physics na chemistry ujue unaenda kuua wenzako, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukimwaga maji ndio unavilipua zaidi.
Kabisa.
Okay.
Mm.
Umekwenda kwenye kiwanda kwa mfano cha nguo kama ilivyo Mwatex au pengine ambao wanatumia bleaching agents ambazo ni acids.
Mm. Mm.
Matokeo yake umeingia kule unaweza ukashangaa zile acids zinatafuna kiatu chako, zinakutafuna na wewe. Kwa hiyo
Asante.
Okay.
lazima ujue vitu hivi, na ninachoomba tu Watanzania watuelewe kwamba shughuli hii ya zimamoto ni ya kitaalamu.
Mm. Mm.
Mara nyingi wanapokuwa wanatulalamikia hatupendi kuwajibu, sio kwamba hatuwezi, tunaona tu kwamba ni hawa wanachokisema hawajui wanachokisema.
Mm. Yeah. Sasa na mtu ambaye anakudanganya afu unajua ukweli.
Yeah.
Labda kwa haraka haraka, kwa sababu kamanda ni saa 2 na dakika 43, tupitishe kwenye tahadhari na wakati huo basi tuangazie matukio ya mwezi wa 7 sasa.
Mm. Mm.
Asante.
Sawa.
Tahadhari, nianze moja kwa moja. Tahadhari inayoitoa kwenye matukio kama haya, kwanza wananchi wasisogee karibu, wasikilize maelekezo ya wazimamoto walioko pale.
Eh.
Ninasema maelekezo ya wazimamoto kwa sababu wazimamoto pekee ndio wanaojua taarifa hizi. Mtu asikudanganye kadushi, sio kila mtu anajua habari ya moto, na sisi tunajua madhara yake na tunajua nini kikiungua kinaleta madhara gani.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo tunapowaambia sogeeni umbali fulani, watuelewe, wasogee. Sisi hatupigani wala sisi hatutumii nguvu, na wao wanajua. Sisi tunachofanya tunawaelekeza kitaalamu, sogeeni umbali fulani, tunaomba watuelewe, wasogee. Lakini pili, hata wale wanaotumia kukaanga chipsi kwa kutumia mafuta na nini, waelewe sasa, wasitumie maji kuzima moto wa mafuta, kwa sababu unaweza kulipuka na ukaongeza madhara makubwa zaidi.
Mm.
Nafikiri kitu cha tatu ni kwamba watoe taarifa mapema wanapoona tahadhari hizi.
Mm.
Na magari haya yanayosafirisha bidhaa zenye mafuta na nini, basi tufate zile kanuni za usalama barabarani, kuweka nafasi kutoka gari moja kuja gari lingine, ili inapotokea dharura iwe rahisi kupenyeza.
Mm. Mm. Kwenda gari jingine. Mm.
Jana uliona ni barabarani na inaonekana bahati nzuri ilikuwa weekend.
Yeah.
Ingekuwa siku za kazi, ina maana kuna magari yangekuwa karibu, huenda madhara yangekuwa makubwa.
Ilikuwa ni shughuli. Mm.
Kwa hiyo tuweke ule umbali kama ilivyoshauriwa kwenye kanuni za usalama barabarani, ili kwamba tuweze kwenda salama zaidi inapotokea dharura, tuepuke na tukimbie haraka.
Okay.
Sawa.
Na moja kwa moja sasa niende kwenye taarifa ya matukio kama nilivyoelekezwa na Florence hapa,
Mm.
Karibu, kwa
Yeah, first.
sababu muda unakimbia, niwie radhi, mimi napenda sana
sababu leo mwalimu, yani mwalimu umetupa notes nyingi.
So amna. Yanambo umeyazungumza, uliyozungumza hayo ndo ya msingi zaidi
Elimu elekezi kabisa. Mno.
Sasa
kuliko ambayo nataka kwenda kuongea hapa. Hii ni ripoti imeshatokea, lakini tukiwa na ile elimu tukawa na tahadhari, nafikiri ndio nzuri zaidi.
ni sahihi,
Elimu nafikiri ndio itolewe mtu akafahamu. Kwa mfano kama mimi hapa nikisimama sehemu nikalaumu mjija na maji, itakuwa sijui ni mtu wa ovyo sana, sijui kiasi gani.
ni kweli.
Sistahili hata kuoa.
Sawa.
Karibu kamanda.
Kwa mwezi wa 7 huu nipende kutoa taarifa kwamba tumekuwa na matukio 19 ya uunguaji wa moto katika maeneo mbalimbali na matukio matatu ambayo yalihusisha matukio ya uokoaji, na matukio yote haya matatu yalikuwa matukio ambayo yamegharimu maisha ya watu.
Mm. Mm. Ndio.
Niseme tu moja kwa moja, nasikitika kusema haya, matukio haya yametokea kwenye ziwa letu, Ziwa Victoria, na watu wamezama wakapoteza maisha kwa hapa Mwanza.
Mm. Ndio. Kwa hapa Mwanzesi.
Na izingatiwe tu kwamba ni mwezi huu Florence tulipokuwa tunamalizia,
Yeah.
Mm.
kuna wenzetu wa jirani mkoa wa Mara hapo Bunda, na wao nao walizama, na kwa bahati nzuri au mbaya wakawa baadhi yao wamepoteza maisha.
Yeah, pale Bunda pale. Mm.
Na mimi hapa pamoja na timu yangu ya uokoaji tulielekea mkoani Mara kwa ajili ya kuongeza nguvu ya uokoaji pale, na nasikitika kusema kwamba wenzetu 13 pale walipoteza maisha, lakini Mungu ni mwema, wote tuliwatoa ndani ya maji na ndugu zao wakawapata wapendwa wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wetu huku, mimi niseme kwamba haya matukio matatu pia mawili ni ya kawaida, ni watu tu wamezama, lakini moja nalo nilisemee.
Okay. Mm. Ndio. Yeah.
Mara kadhaa nimekuwa nikisema hapa kwamba tuna boti ambayo inaweza kuzima moto ndani ya maji.
Okay.
Watu huwa wananiuliza hiyo ya nini sasa kwenye maji huku?
Inakuwaje?
Sasa lilitokea tukio moja Ukerewe la boti ya watu walikuwa wanafanya uvuvi ikawaka moto.
Mm. Mm. Bwana we.
Ikawaka moto.
Ni mvuvi alikuwa na sigara akaamua kuji
Hapana, wanapokuwa ndani ya maji wanakaa wakati fulani wanakosa samaki, wanaamua walale huko.
Mm.
Kwa hivyo huwa wana majiko, wanaandaa chakula wao wenyewe.
Ndio. Okay, sawa.
Sasa ukiweka pale alafu upepo mkali, huu ni mwezi wa 7, upepo mkali, kwa hiyo anatia mafuta kidogo ili ule mkaa wake haraka, kumbe yale mafuta yameenda hadi chini.
Mm.
Kwa hiyo sasa unapoweka moto, ule moto unaenda unawasha mpaka ile mbao ya mtumbwi, na matokeo yake ule mtumbwi ukawaka.
Bwana we. Eh.
Sasa ukiwaka huko katikati ya maji utajiuliza uende wapi?
Eh.
Ukibaki unaungua, ukiingia kwenye maji unapoteza maisha. Na jambo hili limetusikitisha kwa sababu kuna mtu alipoteza maisha kutokana na tukio hili.
Eh. Bwana we. Mmoja wa wale wavuvi.
Mmoja wa wale wavuvi, wengine walipata uokozi, lakini mmoja alipoteza maisha, na ikumbukwe ilikuwa usiku.
Mm. Sawa sawa. Mm. I say.
Upepo ni mkali. Ni mengi ya watu kupoteza maisha ndani ya Ziwa Victoria kwa sababu upepo unavuma sana na mawimbi ni makubwa sana.
Mm. Mm.
Na nilipokuwa nafuatilia nilikuja kugundua hata mitumbwi wanayoitumia sasa hivi ni tofauti na miaka ya nyuma.
Mm. Ndio.
Miaka ya nyuma kulikuwa na utaratibu, kuna aina fulani ya mbao pekee inayotumika kutengenezea mitumbwi.
Mm. Ndio.
Sasa hivi mtu anakutana na mbao yoyote tu anatengenezea mtumbwi.
Nyeti. Nasikia di mnazi unatengeneza mbao.
Sasa kuna baadhi ya mbao ambazo zinafyonza maji, zinaharibika mapema, na nyingine zinaingiza maji, na nyingine sio salama sana.
Mm. Mm.
Sasa imekuwa shida. Ninashauri sana mitumbwi yao watengeneze kwa mbao zile ambazo wao wanazijua vizuri kwamba zenyewe ni ngumu kuingiza maji na ni ngumu kuharibika.
Mm.
Kama hawazijui, wako maafisa uvuvi wawaone hawa, wawaelekeze ni mbao za aina gani zitumike.
Mm. Mm.
Lakini vile vile mawimbi haya ni makali. Sasa hizo mbao zipo nyingine zikipigwa na mawimbi zinaachia.
Mm.
Ninashauri sana tujaribu kusikiliza taarifa za hali ya hewa ili tutumie ziwa letu kwa usalama wakati tunafanya shughuli zetu za uchumi.
Mm.
Vile vile tuendelee kuwa salama kwa sababu maisha ni bora zaidi kuliko jambo lingine lolote lile.
Mm. Ya, ni kweli. Mm.
Na kutokana na taarifa hizo, pia nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba yanapotokezea matukio kama haya ya watu kuzama, watupatie taarifa mapema, wasichelewe.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mara kadhaa tumekwenda, unaambiwa bwana kuna mtu kazama, ukifika unadhani kazama siku hiyo, unaambiwa ilikuwa jana.
Eh.
Sasa ukienda chini kutafuta unakosa, kwa sababu hili ziwa unaloliona chini lina mikondo ya mito inayopita midogo midogo inayotoka nje kuingia ndani.
Eh. Sasa sukumwa. Mm. Midogo midogo. Mm. Mm.
Sasa ile mikondo juu utaona maji yako sawa, lakini chini maji yanatembea.
Lakini huku ndani okay, yanawasukuma okay.
Sasa kwa hiyo mtu anaweza akazama hapa akaenda kutokea mahali pengine kwa sababu ya mkondo chini wa maji unampeleka.
Mm. Umemsukuma, okay.
Akishazama mtu akishapoteza maisha anakuwa mwepesi.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi kupelekwa na hata mkondo wa maji. Kwa hiyo mwisho wa siku mnachukua muda mrefu kutafuta mtu kwenye eneo moja, kumbe yuko kwenye eneo sehemu nyingine.
Yuko sehemu nyingine.
Kwa hiyo ninaomba sana watoe taarifa mapema wakati mtu anapokuwa anazama.
No.
Na jambo lingine ambalo nawaomba ni uongozi wa zile beach, wanaita BMU,
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Beach Management Union.
Mm.
Hawa viongozi ninawaomba na ninawaomba sana, kwa sababu hili ni la muhimu.
Mm.
Swala la watu kuzama kwenye maji limekuwa ni changamoto. Tarehe 25 Julai mwaka huu walikuwa wanaazimisha siku hiyo kimataifa ya watu kuzama ndani ya maji, na ilionekana kwamba watu wengi wanapoteza maisha tofauti na takwimu zinazotajwa.
Mm. Yeah.
Zile takwimu za 236,000 ni takwimu za watu wale ambao wanatoka Libya kwenda, ambazo tafiti hizo zinafanywa na wazungu.
Mm. Mm.
Huku kwetu kuna watu wengi wanapoteza maisha na hawajulikani kama ni wengi.
Na ziko sinaona kwa mfano hiyo ambayo umezungumzia Ukerewe au kutupenyezea, mimi ndo naisikia leo. Florence, ulipata kuisikia hiyo?
Hapana.
Tunaisikia watu penyezea, kamanda.
No. Sawa, nitafanya hivi.
Mm. Na hapo umeisema wewe, ina maana hiyo unakuta hiyo isingekaa kwenye rekodi ya mwamba mmoja ambaye ilisababishwa na kutaka kupika ugali.
Okay.
Sasa matukio haya anaondoka mmoja, wawili, Florence.
Mm.
Kwa hiyo hamwezi kushtukia kama ni wengi kwa mwaka, kwa sababu mmoja, watatu hivyo, na wanakwenda wanaongezeka, wanaongezeka.
Yeah. Mm.
Hii inatokana na sababu zifuatazo. Moja, watu wa BMU tunaomba wachukue taarifa kwenye BMU zao.
Mm. Ndio.
Yaani kwenye mwalo A kwa mfano, sisi tuko wavuvi 40.
Mm. Ndio.
Wanapoingia kwenye maji ijulikani nani na nani ameenda kwenye maji na watarudi saa ngapi.
Mm.
Kwa sababu kitendo cha kutokujua ni nani kaingia na nani atarudi saa ngapi, ndio wengine wanapotelea huko huko. Baadaye tunakuja tu kusema hawajarudi bana. Kwa hiyo walienda wapi? Baada ya siku 4 5 ndio tunasema watakuwa walizama. Umeona?
Okay, ya ni kweli.
Kwa hiyo tuache kubahatisha sasa. Hebu tuwe na mawasiliano ya wanaotoka na kurudi huku nchi kavu. Kila BMU iwekwe takwimu za watu waliopo kwenye BMU yao na wanaoingia kwenye maji na watarudi saa ngapi, ili iwe rahisi kufuatilia kwamba jamani, mbona fulani hajarudi, ilikuwa arudi saa 6. Kama wanasema wasiliane, ijulikane bado yupo au amezama, kwa sababu sasa tuna upepo mkali kwenye Ziwa Victoria.
Okay.
Ni vizuri kupata taarifa hizi ili isaidie serikali kujua takwimu sahihi za na wangapi wanazama kwenye Ziwa Victoria, ili kwamba serikali inapopanga mipango yake ya maendeleo basi ijulikane, bwa jamani, Ziwa Victoria kuna tatizo, hebu tuongeze kitu hiki au kitu hiki.
Ina ukubwa kiasi hiki. Okay, sawa.
Hiki kitendo cha kutokufanya hivi ni hatari sana.
Okay.
Sawa.
Si kamanda, tukushukuru sana. Kuna maswali mengi nadhani tukitoka hapa tutaulizana na yatasikika kwenye baadhi ya vipindi vyetu vingine pamoja na habari zetu. Shukrani sana kamanda.
Asante sana, nashukuru Florence, na nimeshukuru muda wako mwingi sana.
Yeah.
Hapana, umetufundisha ili kwa sababu tuko katika mwezi huu mpya sasa wa 8.
Amna. Mwezi huu wa 8.
Kwa hiyo yale matukio 7 na matukio mengine ambayo tunayaona, elimu hiyo ambayo umeitoa kamanda, kiukweli italeta mwanga kwa matukio mengine ambayo yatakayoweza kujitokeza.
Na mimi ningependa kama ingewezekana next time ukija hapa tupige hilo darasa ambalo tumeanza nalo, kwa sababu hilo litawafunua watu wengi zaidi na watakuwa na tahadhari kulingana na haya matukio.
Ndio. Sawa. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Hii ambayo ya kupeana ripoti ya matukio ambayo yametokea ni nzuri kufahamu na isaidie kwa ajili ya kutatua, lakini elimu ni nzuri zaidi.
Ni sahihi kabisa.
Waswahili wanasema tiba ni nini?
Kinga ni bora kuliko
Kinga ni bora kuliko tiba.
tiba.